Hakika kama asingelikuwa Yesu kushuka kuniokoa, mimi ningekuwa wapi? Nikupe nini Baba, ila ibada ya moyo wangu? Niseme nini Baba, ila fadhili zako kwangu? Kama ndege aliyenusurika mtekoni mwa wawindaji, ndivyo rehema na neema zako zilivyoniokoa. Umejawa na rehema Baba na neema tele, umejawa na rehema na neema tele Bwana. Wapenzi watazamaji mnaonitazama popote mlipo, nataka kuwashukuru sana kwa kusubscribe kwenye hii channel ambayo inajulikana kama Laban Mwenyewe. Nataka nikuambie kwamba hapa umefika. Hapa ni nyumbani mwa muziki wa Injili. Hapa ni nyumbani mwa muziki wa Injili. Na hapa ni nyumbani mwa mafundisho ya neno la Mungu. Na pia hapa ni nyumbani mwa kumwimbia Mungu, kumwabudu Mungu kwa kinanda. Mwenyezi Mungu ameniita haswa kwa mambo matatu kwenye huduma yake. Jambo la kwanza nimwimbie kwa kutoa kanda nyimbo mpya ambazo kuna nyimbo ambazo amenipea na kuna zingine ataendelea kunipea. Alafu jambo la pili, ameniita ili nifundishe neno la Mungu kwa watu wake. Alimwambia samahani, alimwambia Hosea ya kwamba Hosea, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kutojua cha kufanya. Kwa hivyo hatutaangamia kwa kukosa maarifa, ili hali maarifa yapo kwa neno la Mungu. Kwa hivyo nitajitahidi jinsi Roho wa Mungu atakavyoniwezesha na ufunuo ambao Mungu ataendelea kunipea ili nikufundishe neno la Mungu, uwe na maarifa, uwe na ufahamu, ujue la kufanya wakati upi, kwa majira gani, jinsi ikupasavyo. Haleluya. Jambo la tatu, kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu kupitia kinanda, piano. Haleluya. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, kwa sasa nataka tujifunze neno la Mungu, na nina somo kubwa, somo pana sana ambalo ndilo nitakalokuwa nikiangazia zaidi. Na hili somo linatoka katika kitabu cha John 8:32, na kwamba you shall know the truth and the truth shall set you free, na utajua ukweli na ukweli utawaweka huru. Kwa hivyo nataka tujue ukweli, ukweli wa neno la Mungu. Ukijua ukweli tu, basi wewe utakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Mkiujua ukweli utakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hivyo leo hii niko na somo chini ya kujua ukweli, subtopic chini ya hii kujua ukweli ikuweke huru. Tunasoma, nataka tujifunze kuhusu Yesu Kristo alikuwepo hata kabla ya ulimwengu kuumbwa. Yesu Kristo alikuwepo hata kabla ya ulimwengu kuumbwa. Haleluya, haleluya. Basi fungua nami kitabu cha Yohana 8 kuanzia mstari wa 31 hadi mstari wa 32. John 8:32. Biblia inasema, to the Jews who had believed him, Jesus said, "If you hold to my teaching, you are really my disciples. Then you will know the truth, and the truth Will set you free. Yesu alikuwa anaongea hapa na Wayahudi, Wayahudi ambao walikuwa wanamuamini. Alikuwa anawaambia ikiwa mtashikilia mafundisho yangu, nyinyi mtakuwa wanafunzi wangu, mtakuwa wafuasi wangu, na mkishakuwa wafuasi wangu mtaujua ukweli, na huo ukweli utawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Na basi katika hawa Wayahudi ambao walikuwa wanasikiliza injili ya Yesu, tulikuwa na wengine, maana walikuwa kundi kubwa, kulikuwa na wengine ambao walikuwa hawaamini maneno ya Yesu. Sasa ukienda mstari wa 33, wanasema hivi, they answered him, "We are Abraham's descendants and have never been slaves of anyone. How can you say that we shall be set free?" Sasa ona sasa. Ona sasa. Wanasema sisi ni wana uzao wa Ibrahimu. Sisi hatujakuwa slaves. Eh? Sisi hatujakuwa slaves wa mtu yeyote. Hatujakuwa watumwa kwa mtu yeyote. Iweje unasema ya kwamba wewe utatuweka huru? Unajua Wayahudi walikuwa wanafikiria Yesu Kristo anaongea kuhusu ile slavery ya mtu kushikwa akawekwa akafungwa kwa kufanya kazi kwa ajili ya slavery ile ya gerezani hiyo. Lakini Yesu Kristo alikuwa anaongea hapa maneno makubwa sana, maneno makubwa sana. Haleluya. Wanasema sisi, unasemaje kwamba unaweza ukatuweka huru wewe? Unasema kitu gani wewe? Okay. Basi twende mstari wa haleluya, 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 haleluya. Twende moja kwa moja mpaka mstari wa 44. Mstari wa 44, Yesu anasema namna gani? You belong to your father the devil and you want to carry out your father's desires. He was a murderer from the beginning, not holding to the truth, for there is no truth in him. Sasa Yesu Kristo alikuwa anawaambia kwamba basi mbona nyinyi hamsadiki ukweli ambao mimi nawaambia? Na kwa sababu hamsadiki ukweli ambao nawaambia, basi nyinyi si wa Mungu. Maana nyinyi mngekuwa watoto wa Mungu, basi mngeamini haya maneno ambayo ninawaambia. Lakini kwa sababu hamuamini, mnapingana nayo, basi nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Maana yeye peke yake ndiye muongo na ndani yake kunamo uongo. Maana alikuwa na uongo tokea pale mwanzo, na neno lolote analoliongea, analolizungumza, yeye huzungumza uongo. Sasa nyinyi baba yenu ni Ibilisi. Oh. Sasa hao Wayahudi sasa ndio wakakasirika sana na Yesu sasa. Wakakasirika. Wakakasirika. Ndio maana nakuambia, if you know the truth, the truth shall set you free. You must know the truth. Yafaa ujue ukweli. Ukijua ukweli, ukweli utakuweka huru. Okay. Hiyo ni verse 44. Sasa tuende mstari wa 51. Hiyo John 8:51. Yohana 8:51. Anasema namna gani? Anasema, I tell you the truth, if anyone keeps my word, he will never see death. Ninawaambia ukweli, ikiwa mtu yeyote ataamini neno langu, hataonja kifo, hataonja mauti. Sasa ndio sasa Wayahudi sasa wakachanganyikiwa. Wakasema sasa huyu jamaa kwani anasema kitu gani huyu? Huyu jamaa anasema kitu gani? Akamwambia kwamba 52. Now we know that you are demon possessed. Wewe umepakawa na mapepo wewe. Wewe umepakawa na mapepo. Kwa sababu kama Abrahamu baba yetu Alikufa, na hata manabii wa kale wakina Musa walikufa. Sasa wewe unasemaje ya kwamba yeyote ambaye atakaye amini na kusadiki neno lako hataonja mauti? Unasema kitu gani wewe? Wewe unajua chenye unaongea kweli? Wewe si ni mtoto tu bwana. Wewe umekuja jujusi bwana. Unasema kitu gani wewe? Eti mtu akikuamini hataonja mauti? Ai. Ay, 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 ay. Wakachanganyikiwa, wakaleta kasheshe, wakaleta shida hapo. Eh? Wakamuuliza mstari wa 53, "Are you greater than our father Abraham?" Yaani unataka kutuambia wewe ni mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu? Eh? Who do you think you are? Hiyo ni verse 53. Wewe unafikiria wewe ni nani bwana? Ah ah, Yesu bwana, wewe usituletee bwana. Wewe ni mtoto bwana, wewe ni mtoto bwana. Wewe tumekuona ukizaliwa mtoto wa seremala. Eh? Tumekuona bwana, mama yako akikunyonyesha bwana. Unawezaje kusema ya kwamba eti mtu hataonja mauti akiamini neno lako? Na Ibrahimu walionja mauti. Eh? Watu walikufa wengi kwenye Torati. Ni kitu gani hii unasema? Wakaleta shida, wakaleta shida. Kumbuka somo letu. Somo letu linasema Yesu Kristo alikuwepo hata kabla ya ulimwengu kuumbwa. Yaani Yesu Kristo alikuwepo hata kabla ya Agano la Kale kuandikwa. Jua hilo. Okay. Jua hilo. Roho Mtakatifu akufungue macho. Usiwe mpumbavu kama hawa Wayahudi. Usiwe mpumbavu. Uelewe. Si eti wakati Yesu Kristo alizaliwa hapa duniani kwenye Agano Jipya, Mathayo anaandika na vitabu za Injili zinaandika. Si eti huo ndio wakati Yesu Kristo sasa anazaliwa, anaanza kuexist. Hapana, Yesu Kristo alikuwepo tokea pale mwanzo. Yesu Kristo alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni kuja tu kutimiza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni kukuja tu kutimiza neno la Mungu. Maana mwanadamu aliasi, vile mwanadamu aliasi kwenye shamba la Edeni, tukawa na kile kitu tunaita separation. Mungu akajitenga na wanadamu. Mwanadamu akafukuzwa kutoka shamba la Eden. Unakumbuka vizuri sana. Mungu akasema, kwa sababu umekula hilo tunda utakufa. Kwa hivyo tukawa sisi ni adui wa Mungu. Kwa hivyo Mungu kwa mpango wake akamtuma Yesu Kristo, akamtuma Yesu Kristo mwana wake wa kipekee. Hebu tuende kupitia kwa maandiko. Nataka ujue ya kwamba Yesu Kristo alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Okay, wakaleta shida. Wakaleta shida. Okay. Basi tuende kwa mstari wa 56. 56 unasemaje? Your father Abraham rejoiced at the thought of seeing my day. He saw it and was glad. Sasa ona, anawaambia baba yenu Ibrahimu alifurahi sana vile aliona lile wazo tu ya kwamba yafaa nikuje. Alifurahi sana. Baba yenu Ibrahimu alifurahi sana. Wo, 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 wo. Wo, anaendelea kuongea maneno makubwa. Sasa Wayahudi ndio sasa wanashangaa, kwani huyu jamaa asikii vile tunamwambia yeye ni mtoto, aache kuongea kuhusu haya maneno. Akasema baba yenu aliona siku ya kuja kwangu na akafurahi sana. Yaani Ibrahimu aliona Yesu akikuja wakati huo, na Yesu alikuwa bado hajazaliwa duniani. Ndio maana nakwambia Yesu Kristo alikuwepo hata kabla ya ulimwengu kuumbwa. Haleluya. Okay, tuendelee. Akasema aliona hiyo siku akafurahi sana. Wayahudi ndio hao, mstari wa 57. You are not yet 50 years old. The Jews said to him, And you have seen Abraham? Wewe hujafikisha hata miaka 50 na unatuambia eti wewe na Ibrahimu mlionana wapi? Itakuwaje ya kwamba Ibrahimu ndiye aliyetangulia kuja duniani, alizaliwa. Wewe umekuja juzi. Sasa wewe unasema eti wewe Ibrahimu aliona siku yako ya kukuja. Hiyo maneno ilisumbua kichwa, iliwasumbua kichwa, iliwasumbua. Iliwasumbua. Mpaka wanasema bwana, eti wewe umemwona Ibrahimu? Ai, Yesu sasa akalipua zaidi. Mstari wa 58 anasema, I tell you the truth. Jesus answered, before Abraham was born, I am. Hey, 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 hey. At this, they picked up stones to stone him. But Jesus had hid himself, slipping away from the temple grounds. Wakachukua mawe, hasira ikawajaa, wakataka kumuua Yesu kwa kutumia mawe. Lakini Yesu Kristo aliepa kwa mianya kule za kanisani kule. Haleluya, akaepa. Kwa nini Yesu Kristo aliepa? Yesu Kristo hakuja afe kwa kupigwa mawe bwana. Yesu Kristo hakuja afe kwa kupigwa mawe. Yesu Kristo akapotea. Kwa sababu wakati wake wa kufa kwa ajili yako na mimi ulikuwa bado, na ilikuwa imeandikwa atauawa kwa msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, yeah, I tell you the truth. Jesus said, before Abraham was born, I am. Hiyo hilo neno ni kubwa. Kabla Abrahamu azaliwe, mimi Yesu Kristo nilikuwa. He, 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 he. Huyu mtoto anasema kitu gani huyu? Anajua chenye anasema kweli? Eti alikuwa kabla Abrahamu kuzaliwa, kabla Abrahamu kuwepo. Iliharibu, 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 iliharibu. Na hili neno ambalo anasema before Abraham was, I am. Hili neno I am ni neno kubwa sana. Unakumbuka wakati Musa alipokuwa anatumwa na Mungu, wakati alikuwa anapewa kutumwa na Mungu, ile mission ya kwenda Misri kuokoa wana wa Israeli wamrudie Mungu. Musa alimuuliza Mungu, Mungu, hii kitu itafanyaje kazi bwana? Itawezekanaje? Maana wakati nitaenda huko, alafu wana wa Israeli waniulize nani amekutuma? Sasa mimi nitawajibu namna gani? Unajua Mungu vile alimwambia Musa, alimwambia enda waambie I am has sent me. Mimi ndiye nimekutuma. Kwa hivyo mimi ndiye ni jina la kiungu, ni Mungu. So Yesu Kristo anawaambia hapa, before Abraham was born I am. Angalia, imeandika na capital letter I am. Mimi nipo, mimi nilikuwa, mimi ndiye nitakaye kuwa. Yaani mimi ni Alpha na Omega, mwanzo tena mwisho. Abrahamu kuwepo kwake hapa duniani, mimi tayari nilikuwa na exist. I am. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Basi sasa ukitaka kujua ya kwamba Yesu Kristo alikuwepo hata kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, hata kabla ya chochote kile kinachoonekana kuwepo, yafaa ujue utatu wa Mungu. Utatu wa Mungu ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Yafaa ujue the Trinity of God, the godly head. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sasa tuende kwa Agano la Kale. Nataka tumuone Yesu kule Agano la Kale. Tuende na mimi katika kitabu cha Genesis chapter 1. Genesis chapter 1.
Okay, Genesis chapter 1 verse 1, verse 1 to 3. Alafu tutasoma verse 26. Verse 1 to 3, alafu tutasoma verse 20, 20, 26. Okay, verse 1 inasema hivi: In the beginning God created the heavens and the earth. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo, hapo mwanzo. Hiki ni kitabu cha Genesis. Na hapo mwanzo, mwanzo, mwanzo wa dahari, mwanzo wa uumbaji, mwanzo. In the beginning God created. God created. Nilikwambia afaa ujue utatu wa Mungu. In the beginning God created. Mungu aliumba mbingu na nchi. Basi sasa angalia, tushajua ya kwanza, God created. Nikwambia nataka tujifunze utatu wa Mungu ndio ujue Yesu ako wapi hapa. God created the heavens and the earth. Okay? Moja tumejua Mungu, tumeona Mungu. Verse 2. Now the earth was formless and empty. Darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the waters. Na Roho wa Mungu alikuwa akielea juu ya maji. And the Spirit of God. Nilikwambia tuko na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa tushajua Mungu Baba. Sasa hapa tunaona and the Spirit of God was hovering upon the waters. Sasa tumejua mbili, imebaki moja, Yesu Kristo sasa. Verse 3. And God said, let there be light. And there was light. Unaona? Yesu ako hapo sasa. God said, let there be light. And there was light. Na Mungu akasema, na iwe nuru. Na nuru ikawa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu alisema na iwe nuru. Mungu alitamka neno, iwe nuru, na lile neno likafanyika nuru. Na neno ni Yesu. Yesu ni neno la Mungu. Yesu ni neno la Mungu. Twende polepole. Twende polepole. Fungua masikio yako ya kiroho. Fungua masikio yako ya kiroho. Fungua kuelewa kwako kwa kiroho. Sasa God spoke a word. Let there be light. Na nuru ikawa. Yaani wakati Mungu alitaka tu aliumba tu ulimwengu, heavens and the earth, akasema let there, hapa lazima tuwe na nuru. Hapa nuru ionekane kwanza. Nuru ionekane kwanza, na ikawa nuru. He spoke his word. God spoke his word, and his word was made light. Ikawa. I am the Lord who healeth. I send my word to heal your disease. Yaani mimi ni Mungu aponyaye. Nalituma neno ili mpate kupona. Mungu alimtuma Yesu ili tukapate kupona. Neno ni Yesu. Ukisoma Agano Jipya, wakati Yesu Kristo alikuwa anapikwa msalabani na kukongwa, Biblia inasema kwa kupikwa kwake sisi tumepona. By his stripes we were healed. We are healed. From that day we are healed. Kwa kupikwa, kwa Yesu kupikwa, sisi tulipona. Yaani alituma neno ili tuponye. Na neno ni Yesu. Yesu Kristo alikuwepo tokea pale mwanzo. Okay. Hii pia Yohana aliiona. Hii Yohana aliiona. Huu ufunuo Yohana aliona. Aliuona wapi? Yohana Revelation 21 mstari wa kwanza. Unaona Yohana anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, yaani Yerusalemu mpya, the New Jerusalem, inashuka kama biharusi. Sasa huo mstari wa 23, chapter 21 verse 23 inasema katika mji huo hatutakuwa na jua wala mwezi. Kwa nini? Kwa sababu mwanakondoo wa Mungu ndiye atakayekuwa nuru ya mji huo, ndiye atakayekuwa taa ya mji huo.
Hebu nisome hapo Revelation 21, Revelation 21. Haraka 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 haraka. Revelation 21 verses 23. Verses 23. Inasema, the city does not need the sun or the moon to shine on it, for the glory of God gives it light, and the Lamb is its lamp. Na mwanakondoo wa Mungu ndiye taa wa mji ule. Tunaenda sawa sawa. Basi hii tena inapatikana kwa hii kitabu cha John chapter 9 verse 5. Yohana 9 mstari wa 5 anasema nini? While I am in the world, I am the light of the world. Yesu anasema I am the light of the world. Mimi I am, I am. Sikia hiyo neno I am, I am, I am in the world. While I am in the world, I am the light of the world. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia, na utaujua ukweli na ukweli utakuweka huru. Usiwe na ile imani ya kusema ati Yesu Kristo aliposhuka hapa duniani akazaliwa kwa Bikira Mariamu, eti sasa yeye sasa ndio hapo ndipo alipoanza maisha. Hapana, hapana, hapana. Mungu alitaka kuja kuokoa wanadamu, na ilimbidi avikwe mwili, avae mwili. Alikuja duniani kupitia kwa Bikira Mariamu ili akapate mwili, aishi kama sisi, afanye kama exactly kama mwanadamu. Ndio maana hata akifa msalabani tujue ya kwamba alikuwa ni mwana wa Adamu. Kumbuka Adamu wa kwanza alitenda dhambi, na huyu ni Adamu wa pili, Adamu wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu kama angeachilia mwanawe Yesu Kristo ashuke duniani na pasipo kupata mwili wa kibinadamu, hata kama angeshinda mauti, hata kama angekufa msalabani, hata kama angefanya hayo yote ambayo ilifanyika, watu wangekataa, wangesema ah, wewe unashinda hivi kwa sababu hauna mwili kama wetu, wewe unashinda hivi kwa sababu wewe si kama sisi. Lakini ilibidi ashuke, anyenyekee. Biblia inasema alinyenyekea hadi kifo, na sio kifo tu, kifo cha mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, basi tuende haraka, tuende haraka sana. Nataka tuende haraka sana. Sasa nataka tumalize na John, kitabu cha Yohana, Yohana, John chapter 1. Haraka sana maana muda hauko upande wetu. John chapter 1. John chapter 1 inasema, in the beginning was the Word. Unaona? In the beginning there was the Word. Hapo mwanzo palikuwepo na neno. Sasa unaona? Ndio maana nakwambia Yesu Kristo alikuwepo hata hapo mwanzo. Hapo mwanzo, mwanzo wapi? Genesis. Hapo mwanzo kabla ya vitu vyote kuumbwa vinavyoonekana na hata visivyoonekana, palikuwa na neno. Ehe. And the Word was with God. Ehe. Na huyo neno alikuweko kwa Mungu na alikuwa ni Mungu. And the Word was God. Naye neno alikuwa ni Mungu. Neno alikuwa kwa Mungu, naye alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Wacha isound kama tongue twister, lakini kuna uelewa ndani, kuna ufahamu ndani, kuna ukweli ndani. Yesu alikuwepo pale mwanzo. Through him all things were made. Kupitia kwake vitu vyote viliumbwa, kupitia kwa neno ambaye alikuwa na Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Vitu vyote viliumbwa. Ndio maana nakwambia Mungu akasema let there be light. Kupitia kwa neno, and there was light. Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
Without him nothing was made. Bila yeye hakuna chochote chenye kiliumbwa, that has been made, kile ambacho kinaonekana. Bila yeye hakuna hiki ambacho kinaonekana kuonekana kama angekuwa ili aumbe. Bwana Yesu asifiwe. Eh? And verse 4. And that life was the light of men. Verse 4. In him was life, and that life was the light of men. Yeye ni nuru ya ulimwengu. In him was life. Alikuja amepepa maisha. Mungu alikuwa amesema mwanadamu, kwa sababu umeasi kukula lile tunda la mti wa katikati, basi wewe utakufa. Sasa Biblia inasema in that light, ndani yake there was life. Tulikuwa na maisha yetu. Tulikuwa na maisha yetu. Ehe. There was life and the life was the light of men. Na hiyo maisha ilikuwa ni nuru yetu kwetu sisi wanadamu. The light shines in the darkness, but the darkness has not understood it. Hiyo nuru inaangaza kwa wanadamu, lakini wanadamu hawaielewi. Nimekusomea hapa, wale Wayahudi hawakuelewa ya kwamba Yesu Kristo anasema nini, maana yeye alikuwa ni nuru, anawaambia ukweli, hawakuelewa, hawakuelewa, wakataka kumpika mawe. Bwana Yesu atusaidie. Wakataka kumpika mawe. Tuende tumalize verse 5, verse 5. Verse 5 inasemaje? Inasema the light shines in the darkness, but the darkness, verses 6. There came a man who, verse 8, and himself was not the light. And there came a man who was named John. Alikuja na mtu aitwaye Yohana, yule Yohana Mbatizaji. Alikuwa anaongea kuhusu Yesu Kristo atakuja. Aha, huyo sistahili hata kuvaa viatu yake. Yeye ni mkubwa sana, mimi nawabatiza kwa maji, yeye atawabatiza kwa maji na moto. Unaona? Sasa alikuwa anashuhudia kuhusu ile nuru, lakini verse 8 inasema the true light, verse 8 inasema he himself was not the light. Sasa huyo Yohana hakuwa ni yule nuru, he came only as a witness to the light, the true light that gives light to every man who was coming into the world. He was in the world, through the world was made through him. Utasoma mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma mwenyewe kule mbele, lakini mimi nataka nikwambia kwamba Yesu Kristo alikuwepo hata kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, hata kabla ya Agano la Kale kuandikwa, hata kabla ya Agano Jipya kuandikwa. Yesu Kristo alikuwepo, na Yesu Kristo anakujua, Yesu Kristo ananijua, Yesu Kristo anajua ya kwamba ukiujua ukweli wewe utakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuombee mtazamaji popote ulipo, amini nami ninapoomba. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambao Bwana nimenena neno lako. Bwana, naomba ya kwamba wacha neno lako likazae matunda katika maisha ya watu wako. E Bwana, wanapotembea wakajua ukweli huu ya kwamba unawapenda na ulishuka ufa kwa ajili yao na unawapenda zaidi. E Bwana, wacha wakajua ukweli na ukweli ukaweke huru. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Asante Yesu. Barikiwa mpendwa, tuonane tena katika makala mengine, mafundisho ya neno la Mungu. Karibu, karibu, karibu. Amen. Asante sana.